NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah birahmatihi nahya wa namutu wa nub'athu wa nuhsharu wa nuhsabu wa yudkhalu aljannata man shakara wa nas'alu Allah an nakuna minhum wa yudkhalu an-nara man kafara wal 'iyadhu billah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala khairi khalqi Allahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ittaba bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Fa ibadallahi, ana usikum bitaqwa Allah. Ndugu zangu katika Uislamu, mimi jambo la kwanza nataka kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuamrisha tumwabudu, kisha badala ya kutuamrisha akatuandalia yule atakayefaulu pepo na yule atakayefeli mtihani wake hapa duniani moto. Lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kutuandalia pepo na moto, Allah subhanahu wa ta'ala anatumiminia rehma zake ndani ya ulimwengu huu. Na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, hazihesabiki. Allah anaturehemu mara ngapi sisi, lakini bado tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah mtukufu yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Manake yeye ni mwenye kusamehe sana na mwenye kurehemu sana, na hakuna anayemshinda Allah kwa kurehemu, hakuna anayemshinda Allah kwa huruma. Allah anasema katika Qur'ani yake tukufu, kataba ala nafsihi rahma, amejiandikia, amejilazimishia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Allah subhanahu wa ta'ala amejilazimishia rehma ili awarehemu vile viumbe vyake, lakini sisi kama wanadamu bado tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametufanya sisi wanadamu kuwa ni viongozi wa hii ardhi. Akasema inni jailun fil ardhi khalifa, mimi ni mwenye kujalia katika ardhi hii kiongozi. Sasa huyu kiongozi anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, vipi hao wanaoongozwa wao, vipi hawatomuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Takriban ikiwa mara nyingi kwa kiongozi anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hao wanaoongozwa wao sio mara nyingi kwa kumfuata, lakini inapelekea saa nyingine pia kumfuata yule kiongozi na wao wakawa wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi ni viongozi wa hii ardhi, sisi wanadamu, kila mwanadamu ni kiongozi wa ardhi hii. Wewe fikiria kama mwanadamu, laiti mnyama mfano angekuwa yeye ndio kiongozi wa ardhi hii, ungeishi vipi? Kwa hii yote mwanadamu akae afikirie. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia pepo, ametuumbia na moto. Sasa ilikuwa hailazimiki kwake kutuumbia pepo, ilikuwa anaweza mwenyewe akatuumba sisi, kisha atakayemuasi akamtia motoni na atakayefanya mema akamfanya anachotaka, lakini sio lazima kwake kumpa zawadi. Lakini basi kwa kurehemu kwake na kwa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala katuumbia na pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yudkhila ahadana amaluhu aljannata, mtu haitomuingiza peponi amali yake yoyote ile isipokuwa maana yake kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika kuendelea kwa hadithi hii masahaba wakamuuliza, qalu hatta anta ya Rasulullah, mpaka wewe mjumbe wa Allah?
Wala anta ya Rasulullah, mpaka wewe pia hutoingizwa peponi isipokuwa kwa rehema za Allah? Qala, Mtume akasema ndiyo. La wala ana, hapana, hata mimi sitoingizwa, hata mimi. Mtume anasema hivyo, illa an yataghammadani Allahu bifadlin wa rahma, isipokuwa Allah mtukufu atakaponimiminia fadhila zake na rehema zake. Imam Ibn Salama anasema yeye, wallahi lau angepewa khiari yauma alqiyama, siku ya kiyama, achague ima baba yake na mama yake wamhukumu au ahukumiwe na Allah, basi anasema bora yani yeye atachagua bora ahukumiwe na Allah kuliko kuhukumiwa na wazazi wake wawili. Anasema kwa sababu Allah ni mwenye kurehemu kuliko wazazi wake wawili, Allah ni mwenye huruma kuliko wazazi wake wawili. Na kutoka kwa Abu Huraira hivyo hivyo imepokelewa, yani amepokea hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba rahma 100, kisha wanadamu wanaogelea kwenye rahma moja tu. Inna Allaha khalaqa mi'ata rahma fa amsaka 99 wa yatarahamu al-khalqu fi rahmatin wahida. Allah ameumba rahma 100 kisha akazishika akazizuia rahma 99, kisha viumbe wanarehemeka katika rehma ya Allah moja tu. Sisi sote tunaogelea katika rehma ya Allah moja. 99, rehma 99 Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizuia. Angalia Allah ni mwenye huruma kiasi gani, Allah anaturehemu kiasi gani. Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma yangu imeenea kila kitu. Angalia kiasi gani Allah anatuhurumia, Allah kiasi gani anaturehemu. Allah amemtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, isipokuwa awe rahma kwa walimwengu. Kiasi gani Allah anatuhurumia, lakini bado mwanadamu anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wanaomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na atutoe katika wanaomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.